Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya BAMBIKA MEDIA 254 hii. Mtazamaji, kwa mara nyingine yule ambaye ni gavana wa Trans Nzoia, namzungumzia Mheshimiwa George Natembeya, kwa kile ambacho kinaonekana kwamba amemsuta Rais William Ruto na kinara wa Azimio Raila Odinga ama kinara wa chama cha ODM Raila Amolo Odinga, akisema kwamba Raila ni mtu ambaye ako na tamaa sana na ambapo ameshindwa kuweza kushughulikia maslahi ya Wakenya na badala yake ameamua kumtafuta Rais William Ruto ili aweze kunufaika kivyake. Kulingana na Natembeya ambaye ameweka wazi kwamba sasa lengo lake kubwa ni kuhakikisha kwamba anawatetea Wakenya, kwani yeye ataweza kucheza kama kiongozi wa upinzani kuhakikisha kwamba anaikosoa serikali ya Rais William Ruto. Natembeya ambaye mara nyingi ameonekana kuweza kukosoa Moses Masika Wetangula na pia yule ambaye ni Mheshimiwa Musalia Mudavadi, sasa amesema kwamba wakati umefika wa viongozi kadha wa kadha kuweza kuondolewa mara moja, ambapo anasema kwamba itakuwaje kila wakati ni Raila na Uhuru, Raila na Ruto, Raila na Moi, Raila na Kenyatta. Anasema kwamba wakati umefika wa mabadiliko kuweza kufanyika hapa nchini Kenya. Na kulingana na Natembeya, anasema kwamba sasa yeye ataendelea kukosoa serikali ya Rais William Ruto na akiendelea kumlaumu yule ambaye ni kinara wa ODM Raila Amolo Odinga, akisema kwamba Raila Amolo Odinga siku zote amekuwa akitafutia tumbo lake wala yeye hafikirii maisha ya Wakenya. Tazamaji, sijui kama unakubaliana na Natembeya ama unafikiria kwamba anakanganya kanganya, ambapo anasema kwamba yeye ataendelea kuwatetea Wakenya. Kumbuka kwamba Natembeya ni mojawapo ya viongozi ambao wanapigiwa upato mkubwa sana wa kuongoza taifa la Kenya hapo mbeleni. Nipatie maoni yako na tafadhali kama hujaweza kusubscribe, naomba tuweze kusubscribe ndani ya BAMBIKA MEDIA 254.